Sasa bana mwanamichezo, bado tupo hapa na mzee Mangia, tunaongea habari zote za kimichezo aliyojiri na atakayokwenda kujiri huko mbeleni. Mzee Mangia bana, ombi lenu limesikiwa na TFF pamoja na bodi ya ligi. Djigui Diarra amekula nyundo ya mechi 3 na faini ya milioni 4. Umelipokeaje ili wewe kama shabiki?
Kwa mimi nimepokea kwa masikitiko makubwa. Adhabu aliyopewa ndogo sana kwa kosa, kafanya kosa kubwa sana. Wanatanzania wengi, Wanatanzania wote wajaliunga mkono kamati ya masaa 72. Wanategemea adhabu kubwa, sababu ana matukio kurudia Djigui Diarra, sio mechi ile moja tu, ana matukio mengi sana kujirudia Djigui Diarra. Watu wanategemea miezi 6, faini milioni 10, sasa unampiga faini milioni 4, mashabiki hao wanamlipia. Kwa mashabiki hao wanamtuma atukane waandishi wa habari, atukane Watanzania wote. Kwa kamtukana mpaka rais wa nchi. Ndio alimtuma mashabiki wangu amtukane, atukane Tanzania nzima. Maana ukionyesha kidole cha kati ni tusi. Kwa maana utukana na mpira wa Tanzania, Tanzania wote unawatukana. Kwa mpaka rais wa nchi kamtukana. Sasa unampa adhabu mechi 3. Leo hii anarudi tena uwanjani anarudia kosa lile lile. Mimi kwa maoni yangu Diarra Tanzania kaichoka, kaichoka Young African, kaichoka. Kaichoka Young African. Ndio maana matukio kila mara. Kaichoka. Hata national team hajaitwa, national team. Hajaitwa, kachwa. Hii break ya FIFA. Diarra kachwa kwa sababu gani? Kulingana performance yake uwanjani. Matukio kila mara yanajirudia. Yeye kaja kwa referee. Yeye ndio kawa ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, kawa ni kamisa, kawa assistant referee, lazimeni 2, lazimeni 1, ndio kawa ya Diarra, kawa referee wa kati Nasoro Minchui. Yeye ni mshika firimbi Diarra, na mshiki bendera. Kwa maana anafokea waamuzi. Sasa namna hii watu kumpa mechi 3, mpe mechi 6 au miezi 6 mfungie. Chuje haifa kosa hilo kwa tukana na habari. Aifungwa mwaka moja na faini milioni 10. Wananga kumlipia, ailipa mwenyewe. Sababu kosa kafanya yeye. Mshabiki alipe kosa. Kuna vurugu uwanjani, ndio mshabiki analipa. Sababu kafanya yeye. Sasa mchezaji alipa mshahara, leo unamlipia, maana unaunga mkono ule uovu aliofanya kutukana. Maana yake mimi kamtukana mpaka rais wa nchi. Ni kosa kubwa sana la jinai kumlipia mtu anajiweza. Analipa kipofu, mlemavu. Sababu hawezi chochote kuona. Sasa mtu anajiweza alipa mshahara milioni 18. Kutoa milioni 4 yeye mwenyewe. Kwa mshabiki unamlipia. Maana yake unampa kiburi. Aendelee kuwatukana Tanzania. Ndio mpira Tanzania kuendelea. Chama cha mchezo kinashinda bodi ya ligi. Iangalie sana hili swali. Likemee. Huyu mtu kulipia wachezaji. Ufe. Kapigwa faini alipe mwenyewe. Faini kama ina klabu, inalipa klabu. Ndio mashabiki wanalipa. Lakini mchezaji unamlipia. Mimi ndio maoni yangu, mimi siungi mkono sana. Mimi kio changu nalia, bodi ya ligi na kama 72 ina shida. Watu kwa mechi 3. Kwa mechi ya Ijumaa tarehe 4 Jumamosi achezi, mechi inafuata achezi, kashamaliza. Maana yake hizi mechi ndo achezi. Unaona mechi Yanga kikosa na mechi ya Azam Jangwani kunanuka. Na sisi ndio mhitaji hapo uwanjani. Mechi tarehe 3 mwezi wa 5 haipo Diarra uwanjani na mechi na Azam. Sisi tunamfunga. Tunamfunga kwa nini Zanzibar si alifungwa juzi? Yes, kana kufoka refari. Kana kumtukana. Anaadhibiwa lini? Simba juzi kutoka Shabani anaadhibiwa. Mechi ile ya Mtibwa na mechi ya Simba mbona kuadhibiwa? Wao wanaangalia mechi moja tu kosa. Huyu ana mechi zaidi ya 8. Ana matukio kila mara Djigui Diarra. Ndio maana national team kaachwa. Kwa nini? Kulingana na makosa mengi sana yanajirudia makosa yake. Kwa hiyo mimi nalaumu chama cha mchezo na kamati ya masaa 72 na wizara ya mchezo ifanyie kazi swala hili. Ifanye tena ili juu waule tena adhabu nyingine. Ya adhabu irudie tena adhabu ya Djigui Diarra. Ni ndogo sana. Ni ndogo.
Lakini bodi ya ligi pamoja na TFF hawakuwaacha na nyie nyuma. Wakapiga faini ya milioni 10 kwa makosa ya mashabiki wa Simba Sports Club kurusha chupa kwa wachezaji. Na nyie haya ni matukio ya kujirudia rudia.
Wale tukiwa mashabiki, ukiona mshabiki arusha chupa uwanjani, maamuzi tofauti. Kama mechi ya Pamba kakata penati, Elie Mpanzu kavutwa ndani ya boksi, maamuzi ya kufanyika ama cha kadi au penati. Ukiona mechi uwanjani, mashabiki waingia kwenye pichi, mechi refari hakuwa sahihi, maamuzi hakutimiza sheria 17 za mchezo. Ndio maana mashabiki kwa maki kurusha chupa uwanjani. Kwa mshabiki mechi iko vizuri, kama Simba alivyocheza juzi Idi pili na TRA, kuna vurugu kutoka uwanjani? Hapana, hamna vurugu. Mechi inaisha, Simba kapata goli 3, pointi 3, hamna vurugu. Ukiwa mechi kwa vurugu, mashabiki walivamia uwanja, maana yake refari akutimiza sheria 17 za mchezo inavyostahili, kapepesa macho. Ndio maana sasa refari kupiga mawe chupa au chupa za mikojo au kushua chupa, kuingia uwanjani, kupigwa, kuvamia na mashabiki. Ndio maana Simba kapiga faini. Hiyo ndio Simba inabidi ilipe. Hata sisi, hata mimi naweza kalipa mshabiki nikachangia, sababu yeye ni mshabiki, mtaasisi, akisio mchezaji kufungiwa au kupiga faini, kitu kiwezekani, uelewe. Ndio maana Simba kwa sahihi na shalipa tayari, sikalipa taasisi bana, faini ya Zanzibar tushalipa tayari. Sio TFF swakaza kuna makato yao ya viingilio uwanjani, gate collection wanakata, akia mchezaji wakati kama leo mshahara kama mshahara wa Diarra milioni 18 unakata milioni 4, inayobakia anafanya nini? Anaingiza kwenye akaunti yake. Akisio mshabiki umlipie umpe mchezaji, hapana. Haya ni makosa sana, na kanuni haisemi hivyo. Mchezaji fanya kosa adhibiwe, faini alipe mwenyewe. Mshabiki fanya vurugu uwanjani inaadhibiwa taasisi, klabu inaadhibiwa, klabu inalipa mapato, inalipa ile faini. Lakini sio mtu mlipie, si kweli. Kitu ambacho hakipo duniani, sija kuona. Ninaona upande wa pili. Mpira wa dunia sija kuona. Mimi naangalia mpira wa Ulaya sija kuona mshabiki mchezaji apiga faini alipa mshabiki. Duniani hapana. Mimi naangalia mpira wa Ulaya sija kuona mimi. Naangalia mpira wa Ulaya sija kuona mshabiki analipia mchezaji. Hapana. Taasisi ndio inalipa. Vurugu uwanjani, timu inapigwa faini. Akisema mchezaji pigwa faini, umlipie mchezaji. Mpira huo upo duniani haupo? Mashabiki wenzangu wangu wanipepesa macho, waache ujinga huo. Kwa maana yake kumlipia mchezaji ile swala alikuza, unampa kichwa, endelea wafanye ba. Kama ni mtuma ndio kama hivyo, kama ni kituo, oni mwenye kituo sasa uwanjani mechi nyingi, mbona mechi hajaadhibiwa? Mechi ile Eriksen haadhibiwa, aliingia kwenye pichi kwa sheria 17 ruhusiwi. Yaani kuna benchi, staff benchi, anayeruhusiwa ni meneja tu. Ndio meneja hapa kadi nyekundu, mtunza vifaa hapa kadi nyekundu. Maana yake ipo kuna sheria 17 za mchezo kikanuni, sio kiongozi.
Bwana Mangia, tarehe 2 unadondoka nyumbani dhidi ya Coastal Union, lakini Jumatatu, tarehe 5 mnadondoka dhidi ya Azam FC. Na tunavyojua mechi zote za Simba ni ngumu, huwa mnakamiwa, ndio mnavyosemaga nyinyi. Mmejipangaje kwenye hizi mechi mbili hapa?
Mechi ya Coast tarehe 2 siku ya Alhamisi, itakuwa siku ya Alhamisi kuu, siku ya wiki kimya kuelekea mateso ya Yesu Kristo kufufuka. Jumapili ndio Pasaka, Ijumaa Kuu ndio mateso yenyewe. Kwa hiyo kuelekea Jumamosi kule mkesha, mechi itakuwa ni ngumu sana tarehe 2. Mechi ni ngumu sana. Sababu mechi itakuwa na matokeo matatu, na kufungwa na kushinda, kudraw. Na sio na Simba, Simba na mechi kama tatu nne ngumu. Mechi ya Coast, mechi na Azam na mechi ya Fountain Gate na mechi ya Namungo. Mechi ni ngumu sana. Sababu mwaka jana Coast yetu nyuma ubingwa tulitoa mechi mbili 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 KMC, tukatoa na Azam kwa Mkapa 2-2. Kwa maana yake mechi ni ngumu sana. Hizi mechi zitakuwa na kisasi. Ndio maana Simba kutana na timu yote kule NMBC. Mechi ni ngumu sana. Simba kutana na Kigingi. Maana yake Simba anacheza timu inaidiwa hela. Timu inacheza timu pinzani nyingine hamna hali. Maana yake Simba kuna nchi anagopeka, sio upande wa pili. Kuna pesa hapa ndio matokeo upande wa pili. Kukutana Pamba, Yanga, Yanga shiriki pesi, Yanga na Mashujaa kwa pesi. Hamna hali. Ya kukutana Singida, hamna hali. Lakini Singida kukutana na Simba. Si unaona juzi Liti uwanja ya Airtel milioni 100 ipashinda Singida.
Wakakosa milioni 100. Simba kashinda 2-1. Wakaenda Pamba. Pamba kimya kimya. Akaidiwa Yanga hivyo na TRA. Yanga wakatoka Arusha. Kimya kimya usiku ile. Bakona media kusema bado pointi moja. Usiku wakajazana nani? Mwanza. Milioni 100 hadi milioni 100. Ndio milioni 50 wakapewa Pamba. Kaidi mkuu wa mkoa hapana. Mbona uwe mkuu wa mkoa hiyo hadi Pamba kicheza na Yanga mbona hamna hadi? Au Pamba kicheza na Azam hamna hadi. Ikicheza na Simba tu ahadi. Waache ujinga huo. Ujinga wa kitoto. Yanga aache ujinga. Na mpira huu karibu ni GSM. Ahadi. Tunapiga vita vilabu vinane. Vimebakia vilabu ngapi? Kabakia Singida, kabakia Pamba na Mashujaa. Vitano vyote vinaondoka. Sasa sisi kile chetu na msiwazia mchezo. Hivi vilabu hivi kwenye vina saba vya GSM viachie ngazi. Wacheza free. Pamba, Mashujaa na Singida waachie utamia GSM. Kwa timu ya taasisi unadhamini. Sababu Mashujaa ni timu ya jeshi, timu ya mgambo, timu ya jeshi, sisi taasisi. Wao unadhaminiwa na mtu binafsi. Kwa nini serikali haijiwezi? Waache usiasa wao. Wabaki kuna football. Hizi ahadi hizi. Ahadi basi ahadi peleka kwa watoto yatima. Watoto yatima hajiwezi. Sasa ahadi kicheza Simba unatoa ahadi. Mbona Pamba kicheza na Azam na Singida, Pamba kicheza na Yanga, mbona hamna ahadi? Kwa maana yake sisi tarehe 2 na mechi ngumu sana. Tunaamini mechi, lakini mwisho Mwenyezi Mungu akitujalia, wao tukapata pointi 3. Asante.